Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Watazamaji wa Sultani Online TV, leo katika ofisi yetu hapa tumetembelewa na Sheikh almaarufu Sheikh Ra ama Sheikh Athman. Sheikh Athmani ametutembelea hapa, lakini kwa kupitia yeye twahitaji kupata faida. Sheikh wangu, karibu sana katika kituo chetu cha Sultani Online TV.
Naam, shukran. Naam.
Markazi yetu inaitwa Markazi Swalihin.
Naam.
Kwa hiyo karibu sana katika kituo chetu hapa, na mimi nimekung'ang'ania, sikutaka utoke hapa mpaka tupate faida. Watazamaji wanapaswa kujua, kuna watu wanajua kwamba wakati wa kula mtu anasema bismillahir rahmanir rahim, anapotaka kulianza jambo lake anasema bismillahir rahmanir rahim. Sasa kikubwa hii bismillahir rahmanir rahim, je, inafanya kazi kwenye wakati wa kula? Inafanya kazi tu? Pengine mwingine anajua kabisa kwamba bwana, kabla ya kula natakiwa niseme bismillahir rahmanir rahim, lakini hajui ile bismillahir rahmanir rahim ina thamani gani. Kwa hiyo sasa mimi nataka tujue hapa kwa kupitia wewe shekhe wetu, mgeni wetu umetutembelea hapa, tunataka tujue, je, bismillahir rahmanir rahim katika upande wa maradhi au bismillahir rahmanir rahim katika upande wa ufunguzi wa jambo fulani. Je, bismillahir rahmanir rahim mtu amekumbwa pengine na upepo mbaya ama sheitani yoyote? Kwa sababu kuna kiswa kimoja kinasema kuna bwana mmoja alikuwa ni mvuvi wa samaki, lakini alikwenda kuvua kwa kupitia, akawa anatembea juu ya maji kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, akawa anatembea juu ya maji. Yani maana yake tunaona hapa hii neno bismillahir rahmanir rahim lina utukufu mkubwa sana. Sasa kupitia wewe mnaomba unifafanulie, je, katika upande wa maradhi ina kazi gani? Katika upande, je, tufanyeje? Je, mtu asome mara ngapi? Karibu sana shekhe wangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillah min ni'mati tatimu salihati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasir haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadarihi miqdaruhu al-azim. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mimi na wewe leo tumeweza kuonana tukiwa tuna afya, na nikisaka rehema na amani ziwe juu ya mbora wa viumbe wote katika huu ulimwengu, katika namna Allah alivyomfadhilisha yeye na jamaa zake masahaba. Kila maana umeongea kitu muhimu sana. Walimu wa madrasa wanapambana sana kuwafundisha vijana bismillahi ndio dua ya kula, tunaishia hapo hapo, lakini bismillahi kwa ule ukubwa wake
Ndio.
hatuwezi kuimaliza bismillahi kwa namna ilivyokuwa ina utukufu mkubwa na inafanya majambo makubwa katika ulimwengu huu. Kwa nini bismillahi imekuwa ni kitu ambacho cha kwanza? Kiangalia Qur'ani, sura ya kwanza imeanza na bismillahi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Taka kula bismillahi.
Naam.
Nini maana yake? Kwanza, kwa faida yako na mimi mwenyewe na nao tutazama kwa siku ya leo, kwamba watambue bismillahi ni ufunguo.
Hii bismillah
Bismillahi, bismillahi namba moja ni ufunguo
ni ufunguo wa kila jambo.
wa kila jambo lolote mwanadamu limemtatiza.
Ndio.
Katika watu wa ilmu ya ilmu al-asrari, unajua kuna vigogo viko katika sehemu kadha wa kadha. Kuna vigogo balagha, nahau, mantiki, hivyo.
Sahihi.
Sasa tunaja katika masuala ya vigogo wa ilmu, ilmu al-asrari, watu wa elimu za masuala ya dhikri.
Asrari.
Bismillahi wameita babu miftahu min kulli shay'in. Bismillahi ni ufunguo kwa jambo lako la aina yoyote. Bismillahi. Bismillahi inaponya. Bismillahi inakinga.
Bismillah.
Bismillahi ina uwezo wa kufanya wewe ukavuna.
Allah.
Hii bismillahi rahmani rahim. Kwa watu ambao maeneo ya kilimo kama mji kasoro bahari,
Yaani maana yake
bismillahi inaweza ikawasaidia sana.
wale wanaoshughulika na kilimo.
Naam.
Sasa hawa wanaoshughulika na kilimo kupitia bismillah wafanye vipi ili waweze kupata mavuno sasa?
Naam, shukrani. Sehemu ya kwanza, bismillahi katika masuala ya mavuno. Mavuno. Hii bismillahi katika masuala ya mavuno, wana ilmu wametuambia kwamba tuitumie namna gani ya kupasa. Wewe ni mtu ambaye mkulima. Bismillahi rahmani rahim. Unapokuwa umechukua mbegu zako, mbegu zile, kwamba hizi mbegu naenda kupanda, basi watu wa ilmu la asrar watuambia kwamba chukua zile mbegu, nenda faragha, zisomee zile mbegu Bismillahi rahmani rahim kwa idadi ya 786.
Ndio. 780.
86
Maana yake akae pembeni peke yake ndio aisome hiyo
peke yake, na kile kirani kile kibakuli chake cha mbegu
na kibakuli. Inshallah, ndugu mtazamaji wa Sultan Online TV, wewe mkulima, hem, chukua hiyo. Shekhe amekupa hiyo, chukua ili uweze kupata mavuno ya kutosheleza. Bismillahir Rahmanir Rahim, unaisomea zile mbegu Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe, umesema mara ngapi?
mara 786.
Mara 786. Bwana, chukua hiyo ifanyie kazi uone faida yake. Ndiyo maana
Baada ya kuwa umeshasomea, utakapotimiza idadi ya 700, pulizia ile mbegu yako kwa kufanya hivi mara tatu, kisha utaendelea.
ile mbegu. Ndiyo.
Imebakiwa ngapi? 80. Utasoma mara 80.
Kwa hiyo maana yake ikishafika mara 700 anaipulizia.
Ndiyo.
Alafu kisha baada hapo akishapuliza mara tatu ndo anakwenda sasa kumalizia ile mara 80 iliyobakia 86, si ndio?
Ndiyo. 80 kwanza
80 kwanza hiyo ndio.
atapuliza.
Naam.
Akimaliza hapo atasoma 6 zilizobakia.
Zilizobakia
Kisha baada ya hapo atafanyaje? Atapuliza tena kwenye zile mbegu
mara tatu tatu hiyo.
3 3 3.
Aha, tatu mara tatu witri hiyo.
Witri hiyo lazima tena kwa witri.
Ndio. Naam.
Kisha baada ya hapo atachukua Suratul Fatiha, sababu alhamdu asili yake ipo nani? Ipo bismillahi rahmani rahim. Ukiangalia aya ya ngapi miongoni mwa aya zake, lazima na yeye umsome mwenyewe, sababu yule ndio nani?
Miongoni mwa aya ndio aya ya kwanza.
Ndio kibebeo, bebeo lile.
Naam. Ndio.
Alhamdu ile utakapomaliza yenyewe peke yake ndiyo bebeo. Maana umefanyaje? Umefunga kazi yako.
Ndio.
Utafanyaje sasa? Utasoma hiyo hiyo alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhalin kwa idadi ya 66.
Yaani maana yake ile Suratul Fatiha yenyewe utaifanya mara 66 sasa.
Naam.
Baada, kwa sababu hizi bismillah tayari ushamaliza 786, alafu kisha unakuja sasa Suratul Fatiha nzima mara 66.
Naam. Ndiyo. Na 6. 66 nitakuja kutoa faida ya 66.
Mtazamaji sikiliza vizuri hapo.
Nini maana ya 66? Huko baadaye.
Ndio.
Kwa leo nadhani itakuwa ni somo pana sana.
Aha.
Kisha baada ya hapo utachukua ile mbegu yako na utakwenda kuipeleka shambani kwa niaba ya kilimo. Kila utakapoingia ndani ya shamba lako, soma Suratul Fatiha mara 7.
Baada
Kila siku ukienda shamba, unapokwenda iwe una udhu uwe hauna udhu,
utasoma Suratul Fatiha mara 7. Uwe unakwenda kukagua au unakwenda kupalilia au unaenda kulima.
uende kagua, kupalilia, ima kutembea,
Aha.
huo ndio ufunguo wake.
Inshallah. Sasa mimi nadhani watazamaji watakuwa wamekuelewa vizuri, lakini kuna ile ambayo kuna watu ambao huwa wanakuja kuharibu mazao kwa njia za kishirikina.
Naam,
Kuna mwingine anakuja kwa kupitia macho tu anaua mazao yako.
ndio ndio
Maana yake kuna mwingine unakuja kukuta anachota mchanga kwenye shamba lako anakwenda kufanyia mambo mabaya.
ndio ndio.
Lakini kuna mwingine anafika mahala, akifika pale anafanya vitu vya ajabu ajabu kwenye shamba, unakuja kukuta zao limesimama vizuri, lakini anafika mahala ghafla linanyauka.
Naam.
Hii Bismillahir Rahmanir Rahim kupitia hii kilichofanyika katika haya mazao kinaweza kukasaidia hilo jambo.
Ndio maana yake. Maana yake ya hii bismillahi kwa wanachuoni walivyotuelekeza katika matumizi ya shamba ni kwa niaba ya vitu viwili. Jambo la kwanza ni kutia baraka shamba lako, Mwenyezi Mungu kwa huruma zake aweze kunyesheleza mvua na vile vilivyomo katika ardhi Allah ajalie vitoke na visawi.
Naam. Ndio.
Na kama atakuja mtu kwa uadui wake mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu iwe ni sehemu ya kinga. Hiyo ndio nia yako. Ilikuwa sijamalizia katika upande wa nia.
Ndio.
Hiyo ndio nia yake sasa.
Aha. Mtazamaji wa Sultan Online TV, Sheikh Ra leo hapa ametupa faida ya utukufu wa Bismillahir Rahmanir Rahim kiuchache sana. Utukufu wake ametoa kiuchache juu ya wale wakulima. Lakini Sheikh Ra, tukitazama hili tumezungumzia sana wakulima. Lakini je, Bismillahir Rahmanir Rahim juu ya hawa wafanyabiashara? Kwa sababu tumesema Bismillahir Rahmanir Rahim ndio ufunguzi, ndio funguo. Sasa je, hawa wafanyabiashara kwa kupitia hii Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu nakwambia hivyo, hili ni neno jepesi lililokuwa katika vinywa. Je, mtu neno hili akalitumia fi qalbi, kwa dhati ya moyo akalitumia neno hili katika biashara yake, inakuwaje? Afanyeje?
Katika masuala ya tijara, biashara, bismillahi imo wala haija saulika.
Ndio.
Na hata baadhi ya vijana wengi au mashehe wa wakati uliopita wameyaelekeza sana, na hata katika baadhi ya vitabu vikubwa Imam Ghazali, ukiangalia mle kuna baadhi ya vitabu vya Sheikh Imam Ghazali na yeye pia amepita kuitumia bismillahi, ila yeye amepita katika kuitumia bismillahi katika harfun wahida wahida, yeye hajatumia muunganiko wake bismillahi rahmani rahim, kwamba kuna mada kuna shada.
Ndio.
Hapana, katumia herufi moja moja, yani tunasema harfu munqati'i, herufi zilizokatakatwa. Yani kama ni bismillah basi b sin mim, kaandika hivyo. Kuna wakfu unaitwa wakfu bismillahi. Ehe. Sasa katika masuala ya tijara yako mambo mengi sana. Kwa wale ambao wenye shida katika masuala ya biashara, na zungumzia biashara ambazo ni hizi sio za kutembeza, tunasema ni biashara za makani, za sehemu.
Yaani maanake wenye mgahawa, pengine una fremu yako ya duka, inawezekana mwingine pengine ana kigenge, si ndio?
Umefungua kigani, umefungua frame mgahawa, Ndiyo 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 ndiyo
Vibanda vya chips hivi kadha kadha, ndio.
ndiyo. Sasa wao bismillah hii wanatumiaje? Wao cha kwanza ni kupata wakfu, unaitwa wakfu wa bismillah.
Wakfu wa bismillah, wakfu Hemu hapa katika hii ufafanuzi wa hapa katika hii wakfu hii, kuna wengine unajua neno wakfu hawajui.
Wakfu.
Sasa hemu fafanua hapa katika hii ili waweze watazamaji kufahamu zaidi.
Wakfu ni mjengo. Wakfu ni mjengo. Hapa kuna kitabu cha masuala ya elimu kusudi tu ile maka vizuri tungeonyesha, au labda nifanye kama naandika hapa kwenye karatasi, alafu niweze kuonyesha kwamba wakfu ni nini. Wakfu ni mjengo wa zile herufi husika.
Aha.
Yaani maana yake kama ni be, sawa eh? Si ndio eh?
Ndiyo.
Kama ni be, kama ni wau, si ndio eh? Maana yake zinapangana zile ndio zinapatikana hiyo. Na wengi nawasikiaga sijui kuna wakfu Suleiman si nini.
Ndiyo. Kuna wakfu Selemani na kuna nani, kuna ziko nyingi tu.
Ndio.
Ukiangalia.
Aha. Okay. Sawa sawa, nishakupata hapo vizuri mwalimu.
Kwa hiyo mfano kama vile mfano unakuta kitu kama hichi hapa kimeandikwa, sijajaza hapa.
Kwa hiyo hizi ndio wakfu sasa hivi.
Hapa sijajaza.
Kuna alifu, kuna be, kuna nini nini.
Huu ndio wakfu. Nimeona hapa. Hapa nimetoa for example yani kwa haraka.
Ndio.
Sasa ule wakfu wa bismillah unatakiwa uwe nao. Kisha baada ya hapo, kwa mtu anayefanya biashara hizo atasoma bismillah kwa idadi ile ile ya 786.
Mfanya biashara.
Mfanya biashara. Mfanya baada ya yani idadi imebani hapo ushaiandika, kisha utakaa chini kitako utasoma bismillah mara idadi niliyoitaja.
Baada ya kuandika hiyo ya 786.
Ndiyo.
Alafu
Kisha baada ya hapo sasa ule wakfu wako sasa ule utaweka pale dukani kama baraka.
mtazamaji wa Sultani Online TV,
Sio kachukue vyungu uninginize. Ni ile ni bismillah ipo katika sura ya wakfu, sio kwamba ni shirki.
tuko na Sheikh hapa.
Ile ni bismillahi rahmani rahim, ipo kwenye mfumo wa harfu munqati ambao upo katika mfumo wa herufi zilizokatakatwa ndani ya kijumba. Kunaweka pale ile ni bismillah rahmani rahim, kwa inakaa pale kama kuweka baraka katika biashara yako. Kisha baada ya hapo utasoma ile bismillah kwa idadi hiyo.
Inshallah. Mtazamaji wa Sultani Online TV, Sheikh Raha amepita kiundani zaidi kwa ajili ya kutoa maelekezo juu ya swala zima ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini leo tumezungumzia bismillahi juu ya wale wakulima, lakini vile vile ikazungumzwa bismillahi kwa faida kwa wale wafanya biashara. Lakini bado tutaendelea hapo mbele katika kipindi chetu cha Sultani, katika chaneli yetu ya Sultani Online TV, katika kipindi cha mahojiano tukapeana faida za aina mbalimbali. Lakini kwa leo mtosheke na haya aliyoyatoa Sheikh Raha kuhusu utukufu wa Bismillahi Rahmani Rahim. Sheikh Raha, nikupe fursa ya kuwaaga watazamaji ili watazamaji wetu waweze kuyafanyia kazi hii faida ambayo umeitoa siku ya leo inshallah.
Na mimi cha kusema cha upande wa mwisho ni kwamba ulimwengu umeharibika. Ulimwengu umeharibika. Tunapaswa tujitahidi kumwogopa Mungu. Tumwogope Mungu, tuwafate watu wenye elimu ambazo zitakuwa ni sehemu ya sisi kuwa na msaada kwa Mwenyezi Mungu baada ya kufa kwetu. Leo kuna mali nadhani zinafahamika leo. Watu wanapata mali wanaishi ndani na majoka. Kuna watu wanapata mali wanaua mama zao. Kuna watu ambao wanataka mali wanaua wadogo zao. Kuna watu wanapata mali ili hali anatoa kafara mwanaye aliyemzaa mwenyewe kuwa ndondocha, kuwa kama vile ni mtu ambaye ana matatizo ya akili au ubovu wa viungo. Watu wengi hawajui. Kuna wengine sio wamezaliwa na maradhi yale, ni maradhi ya kitu kimeshamuingia ili mzazi aweze kupata mali. Hii nakwambia ni kweli na ipo, na kama uamini, tazama baadhi ya watoto ambao wazee baba zao ni matajiri hapa katika miji yetu mikubwa mikubwa, hayo utayaona. Lengo langu nini? Tujiepushe na masuala kama hayo, tusikize video kama hizi hapa na audio zifuatazo mbeleni huko. Ategemewe Mungu peke yake, usiingize vitu vingine. Huo ndio usemi wangu kwa siku ya leo. Babu, naona hali imekuwa sio nzuri,
Inshallah, ndugu mtazamaji wa Sultani Online TV, hizo ni nasaha ametoa Sheikh Raha juu ya kuweza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na umesema kwamba kuna kisomo, huwa kuna kisomo cha katika Zawia
Jumamosi na Jumapili huwa tuna dua. Kama Jumamosi tunakuwa tuna dua ya jamu, maana yake watu wote wale waliokuwa ndani ya Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania.
ya al-umumi watu wote.
Kuna watu katika visomo vya Jumamosi wanahudhuria, wanakuwa online kabisa, wako Burundi, wengine wako Uganda, wengine wako Kongo, lakini wengine wako Oman na wengine wako Qatar huko.
Ndio. Masha.
Wanahudhuria katika visomo, wanaweka simu zao online, wanasikiliza visomo na wengine huku wakitazama visomo huku wakitia nia zao.
Ndio. Basi na
Kwa hiyo vile vile na wale ambao wanaohitaji hiyo, basi inshallah kila Jumamosi na Jumapili huwa ndio tunaendesha majambo hayo.
mimi napenda niongezee kidogo hapo. Ni bora ufanyiwe kisomo kuliko kupelekwa katika sehemu ambazo zina matatizo. Unamuua mwanao kwa ajili upate mali. Shekhe hapa, Shekhe Sultani anafanya visomo vya kumtegemea Allah azza wa jalla. Ni bora uhudhurie kwenye visomo ambavyo hata mauti yako ukikuta unakuwa uko tahara, unakuwa uko safi kabisa kabisa kabisa.
Na ni kweli, ni kweli. Sasa kuna mwingine unamkuta mfukoni kwake unaweza ukasema ana pochi, kumbe ilizi kaiweka. Alafu anakwambia ilizi na nilinda. Inna lillahi, huu ni msiba anaokufanyia wewe ulinzi ni la ilaha.
Wa inna ilaihi raji'un. Illa Allah.
Ndio maana tumezungumzia utukufu wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah.